Wewe vua viatu na soksi, vua viatu na soksi kabisa, vua kabisa. Tafuta ni shisha na simu na vitu kama hivi, amplifier, mawigi haya, maperfume nimekutana nayo, nimekutana na vikuku, nimekutana na rangi za kucha, lakini lengo hasa ilikuwa ni shisha na simu. Na inavyoonekana taarifa zetu zilipenya kidogo. Kwa hiyo ndio maana zoezi hili tofauti na zoezi lililopita nyuma. Zoezi lililopita nyuma, skuli ya Hamamni na Kajificheni tulipata shisha 5 kwa ujumla, na zipo tumezikabidhi kwa maafisa wa masuala ya madawa ya kulevya. Na hivi leo afisa wetu wa madawa ya kulevya Brother Ali tuko naye, tutamkabidhi hii kwa ajili ya taratibu nyingine. Huyu kijana ambaye tumemkamata na hii pamoja na hawa vijana wengine, tumeamua kuwasamehe, na lengo la kuwasamehe ni kuonyesha kwamba operation hii haina lengo la kuwaadhibu wanafunzi wala haina lengo la kuwaweka polisi wanafunzi, lakini lengo lake kubwa ni kuwafanya wanafunzi waelewe kwamba kamati ya usalama ya wilaya iko makini na itakuwa inafanya operation hizi katika mashule yote ya sekondari ya wilaya ya Mjini. Ni marufuku kwa mwanafunzi yoyote katika skuli za sekondari za wilaya ya Mjini kuja na simu ya mkononi, kuja na shisha, kuja na amplifiers, kuja na vitu vyovyote ambavyo havihusiani na masuala ya kimasomo. Athari za shisha ni nyingi sana, lakini zaidi tunachokiangalia sisi ni kuwalinda wanafunzi wetu, ni kuwalinda watoto wetu. Hizi shisha, mtu akiwa nyumbani kwake huko au akenda kwenye makumbi ya mastarehe, mtu mzima na familia yake huko, atajuana na vyombo vya sheria vilivyoko huko. Lakini kwetu sisi tunachokiangalia ni kudhibiti yale yote yatakayowafanya watoto wetu wasifanye vizuri katika mitihani yao. Kama mtakumbuka, safari hii katika wilaya ya Mjini hatuna division 0 hata moja. Hiyo ni kutokana na mikakati ya maafisa wetu wa wilaya, lakini pia mikakati ya Wizara ya Elimu, lakini pia mikakati ya walimu pamoja na serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba watoto hawa tunaendelea kuwalinda na kuwanusuru na vishawishi vyovyote vitakavyowatoa nje ya mstari. Kwetu sisi kwenye operation hii, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu, hasa walimu wa sekondari wa wilaya ya Mjini. Kwa leo kwa upekee niwapongeze walimu wa sekondari ya skuli ya Forodhani kwa ushirikiano mkubwa waliotupa, kwa maelezo waliotupa, na kwamba wao wenyewe mazoezi haya wanaendelea nayo siku hadi siku.
Lakini mazoezi haya yakiendeshwa na mkuu wa wilaya, ule uhalisia na ule woga kwa vijana unaongezeka. Walimu wao wameshawazoea kila siku. Leo nina timu nzima hapa ya kamati ya ulinzi na usalama, nipo na OCD na vikosi vyote kumehakikisha kwamba tunafanya zoezi hili kistaarabu. Wanawake wamesachiwa na wanawake wenzao na wanaume wamesachiwa na wanaume wenzao. Onyo kwa shule zote za mjini, ni marufuku shisha, ni marufuku MP3, ni marufuku MP flyer, simu na vitu vyote ambavyo havihusiani na masomo ni marufuku. Leo tumewasamehe. Siku nyingine tunamchukua mtoto tunampeleka kituoni, halafu tunamuita mzazi wake kwa mahojiano kabisa. Kwenye hili hatutakuwa na mchezo, hatutanii, na operation hii ni endelevu. Tuna sita kidogo tunavamia skuli, tuna sita kidogo tunavamia skuli. Tunataka wilaya ya mjini iwe ni free zone kwa wanafunzi kwa matumizi ya shisha, matumizi ya simu maskulini na mambo yote ya hovyo yaliyokuwa hayana maana katika masomo.
Kweli mimi nashukuru kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kwa kuja kutusaidia hii hali, kwa sababu tumekuwa tukitaabika sana na tukiumia vichwa sana kwa hali hii. Kila siku tukifanya ambush kwa ajili ya wanafunzi kama hivi, kuwaangalia. Kuna wakati mwingine madarasani kuwapekua kwa ajili ya kuangalia. Vyooni saa nyingine kuna walimu wanawafuata mpaka vyooni, na kwa bahati saa nyingine wanakuta katika hali mbaya, wana nini, wanakuwa wanashughulikia vipi, yani wanakuta katika situation si nzuri, kwa hiyo wanahisi hali hii itakuwa ya hatari, labda kuna kitu kinataka kufanyika, lakini baadhi ya wakati wakiwa search hawana kitu, kwa hiyo wanatoa, pengine labda inakuwa pengine mipango au vipi, hatuwezi kujua. Kwa hiyo wanakuwa wazazi wajitahidi, kama ninavyokuwa ninawaita kule wakija kuna mikutano, nikiwaambia wasiwaamini watoto wao, waangalie mikoba. Mtoto akija skuli wamshughulikie, wasiridhike tu mtoto anaenda skuli. Usiku nyumbani wamelala watoto, mikoba yao waiangalie, kwa sababu watoto wanakuwa na vitu vya hatari, wanakuwa na simu nyingine. Baadhi ya wakati wanakuwa walimu wazee wao hawakuwanunulia, wao wanamiliki simu. Wengine wazee wenyewe wanakuwa wanahisi mtoto wake akipasi kitu kizuri anahisi wao ni kumnunulia simu. Kwa hiyo tunaambia wazee, simu watoto si ruhusa skuli kuja nayo na si ruhusa kutumia, kwa sababu watoto hawajui matumizi mazuri ya simu. Laita ni kama zile simu wanazopewa wanazijua kuzitumia, wangesoma vizuri, lakini hawazitumii kwa matumizi mazuri. Kwa hiyo hawa watoto waliokuwa wadogo hawajajielewa bado, wasiwape simu. Kwa ufaulu unategemea, kuna siku nyingine ufaulu unakuwa fadhali, lakini kipindi kilichopita, mwaka uliopita, ufaulu haukuwa mzuri, ingawa mimi nilikuwa hapa, sipo mimi. Kwa sasa hivi nahisi matokeo yanawezekana yakapanda kidogo, tuko afadhali. Tulipofanya mtihani wa midterm kidogo tumeona matokeo ya kwa afadhali. Tumefanya mtihani wa wilaya, japo kwa matokeo kule hajaletwa, sisi wenyewe tumeangalia tukaona kidogo kuna mwelekeo. Sasa tunasubiri na moko ili tupate kuzidisha juhudi zaidi ya kuweza kufanikiwa.
Operesheni kama kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, na tumekuwa na programu ya kupita mashuleni baada ya kuonekana vijana wengi wana vitu ambavyo haviendani na elimu. Vijana wanatumia shisha, vijana wanatumia wakati fulani bangi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumepita na baadhi tumewakamata. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na kamati nzima ya usalama imetoa elimu na tumechukua majina, tutawaita wazazi pia kwa ajili ya kuendelea kusimenti na kukemea vitendo vya namna hiyo. Na tumejipangia hivyo na tutapita kwenye mashule mbalimbali kuhamasisha wazazi na watoto wasijihusishe na vitendo ambavyo ni kinyume na elimu ambayo wanaipata.